Pale ulipo tukamwabudu Mungu wetu. Wakati huu utakuwa unasimama unainua mikono yako juu kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu siku ya leo. Tunakwenda kumwambia Mungu aanze nasi amalize nasi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa kuingia imani mwa Bwana. Haleluya. Ni wakati ambao tunakwenda kuanza ibada yetu. Unaweza kusimama mahali ulipo tukamwabudu Mungu. Simama tu pale ulipo tukamwabudu Mungu wetu. Wakati huu utakuwa unasimama unainua mikono yako juu kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu siku ya leo. Tunakwenda kumwambia Mungu aanze nasi amalize nasi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa kuingia imani mwa Bwana. Haleluya. Ni wakati ambao tunakwenda kuanza ibada yetu. Unaweza kusimama mahali ulipo tukamwabudu Mungu. Simama tu pale ulipo tukamwabudu Mungu wetu. Wakati huu utakuwa unasimama unainua mikono yako juu.
Sawa.
Hallelujah.
Kosea, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu. Uanze nasi Bwana ibada ya leo, umalize nasi Yesu, ukutane nasi Bwana mchana wa leo. Tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe Yesu, tuanze na wewe Bwana, tumalize na wewe, kwa sababu imani yetu iko kwako Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuamini. Bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Bwana, bado nakuamini Bwana. Yesu bado, Bwana bado, ninakuamini, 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 ninakuamini. Haleluya. Unaweza. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Kaa tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu. Karibu kiongozi.
Haleluya. Wangapi wanaamini anaye Baba asiyeshindwa kamwe? Haleluya. Nataka nione mikono juu namna hii. Wakati huo unaendelea kuitikisa tu namna hii. Aha. Hebu inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Ehe. Nina Baba
Tano tuliingia wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2025 tuliingia wengi sana.
Yes.
Lakini angalia ni wangapi waliokufa. Ni wengi mno.
Amen.
Sasa unayo sababu ya kujiuliza mimi ni nani mpaka Mungu ameniacha hai leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayo sababu kubwa ya kumwambia Mungu wewe ni Ebeneza, kwa sababu tulipofika leo sio nguvu zetu, sio kwamba tulifanya mema kwa Mungu hata akatuhifadhi, ila tu ni mkono wake tu, ameona tu yani ametuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaposema Ebeneza tunamaanisha haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kutoa sadaka. Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa, hujawahi. Bwana unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Bwana unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Kwa mkono wako ambao Bwana umeutembeza kwenye ibada ya mchana wa leo. Asante kwa sababu tumeuona mkono wako, tumemwona Roho wako Mtakatifu.
Asifiwe.
Amen.
Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya praise. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kazi yenu ni njema na neno la Mungu linasema mtalipwa msipozimia moyo. Mpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao ambao wametoa muda wao na sauti zao na miili yao kwa ajili ya utumishi wa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukiwa umeketi tusome maneno ya Mungu ambayo tumepewa siku ya leo. Wapo watu wana Biblia pia, lakini wapo wengine wana simu zao zina uwezo wa kupata Biblia. Kwa hiyo tukifuatana itakuwa ni nzuri zaidi. Naomba ufungue pamoja na mimi Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 14. Tutaanza ule mstari wa 13, tutaishia mahala fulani kama sio 21 pale. Mathayo 14 mstari wa 13 hata 21. Neno la Mungu limetunzwa hivi: Na Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Wake na watoto. Mfalme wa amani, mtetezi wetu wa karibu, mtoto wako wa kike na wa kiume tumejisogeza madhabahuni pako mchana huu. Shauku yetu na nia yetu ni kuona Mungu unatenda kitu kwa ajili yetu. Wewe Yesu ni yule yule uliyefanya haya katika kanisa lile, ndiye wewe uliyetenda na ndiye wewe unayetenda na ndiye wewe peke yako utakayetenda. Watoto wako tunakuja mbele zako kwa toba na rehema. Tumekutenda dhambi, ndio maana umesema katika Zaburi yako, kama wewe ungehesabu maovu yetu, hakuna mtu angeweza kusimama. Lakini kwako uko msamaha, ili wewe Mungu uogopwe. Baba, nafsi zetu zina shauku na wewe kuliko mlinzi aisubiriavyo asubuhi. Tupo hapa watoto wako, tunaomba utuhudumie mchana wa leo. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, fungua masikio yetu ya ndani tusikie na kuelewa. Neno lililojazwa nguvu za Roho Mtakatifu likashuke na likasababishe mabadiliko kwenye maisha ya kwetu. Mambo yaliyosimama yakaendelee, mambo yaliyogoma yakaendelee katika jina la Yesu Kristo. Milango iliyofungwa ikafunguliwe, kwa sababu wewe Mungu upo pamoja nasi. Tuhudumie sasa watoto wako katika jina la Yesu, amen. Safari pamoja hatunao, lakini pia hata wengine ambao pia wamebaki hawana matumaini yale ambayo wewe unayo. Nikiingia hapa nimetokea rufaa, kuna mjomba wangu, kaka wa mamangu mdogo, amepata ajali Tunduma, mgongwa na gari, amemkimbiza Vwawa, ikaonekana haiwezekani tena, wakamleta rufaa. Toka jana yupo ICU, hawezi kusema, hawezi kufumbua macho, lakini baba anayetegemewa na mume wake na watoto wake. Hatusemi kwamba ana dhambi hata kafanyiwa hayo. Nawezekana ana haki mbele za Mungu kuliko mimi na wewe. Ashukuriwe Mungu anayeniacha mimi kuwa salama, anayekuacha wewe kuwa salama. Anayo sababu ya kwamba nipate muda wa kutengeneza maisha yangu kabla sijaondoka. Sema amina kwa Bwana. Kwa hiyo nimekuja jioni ya leo, mchana huu, Na neno moja tu kwamba yapo mengi unayoyafikiri katika maisha yako, yapo mengi unayoyafikiri katika maisha yako, lakini jioni hii au mchana huu, hebu fikiri kuhusu Kristo na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtafakari huyo Yesu tunayemzungumza na umpe nafasi kwenye moyo wako, utembee na yeye, uone kama hata kuvusha hapo ambapo umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tunayemsema ndiye tuliyesoma habari zake. Yapo mengi ambayo Kristo amefanya katika utume wake, kazi ambayo Baba alimtuma aje aifanye duniani. Zaidi ya kuokoa, yeye ni mwenye huruma ambaye hatamani hata mwanadamu ateseke, na ndiyo maana aliponya magonjwa. Amina, aliwapona wagonjwa, aliwainua wale wasioweza kutembea, lakini pia aliwafufua wafu ili wale wajane na watoto wengine ambao walikuwa wamekufa wainuke, wale wajane wapate amani. Huyu ndiye Yesu tunayemzungumza. Lakini pamoja na hayo, ndiye aliyesamehe dhambi zangu na za kwako. Kama yeye asingeshuka msalabani, maana halisi ya hiki tunachokifanya sasa hizi isingekuwepo. Tupo hapo kwa sababu Yesu ni mshindi wa msalaba. Yeye alishinda dhambi, akashinda mauti, na sasa yupo mbinguni, ameketi pamoja na Baba. Biblia inasema mimi na wewe tunamiliki pamoja na yeye juu ya falme zote na sultani na kila wakuu wa giza. Sema amina kwa Bwana. Huyu ndiye Yesu tunayemzungumza. Mahala tumesoma Yesu akiwa kwenye utumishi wake akagundua kabisa kwamba ana sababu ya kutafuta faragha ili aseme na baba yake aliyemtuma, ili amuongezee mafuta. Kama vile watu wanaoenda na vyombo vya moto, anapofikiri habari ya safari aendako kusiko na sheli, anaamua kuingia kituo cha Rafa ili ajaze mafuta yampeleke huko anakokwenda. Yesu naye aliona kabisa kazi aliyoifanya imepunguza nguvu, atenge muda faragha kidogo, aongeze mafuta ya Roho Mtakatifu ili aweze kukamilisha kazi ambayo baba yake alimtuma. Akiwa faragha, watu wakajua kwamba Yesu amechepuka, amekwenda mahala, wakamfuata. Biblia inasema walimfuata kwa miguu. Sasa tunaposema walimfuata kwa miguu, maana yake ni eneo ambalo wangeweza kutumia chombo kumfuata, lakini kwa sababu ya mahitaji yao hawakuona sababu ya vyombo, hawakuona sababu ya bodaboda, hawakuona sababu ya bajaji, walimfuata kwa miguu. Kwa nini? Ndani yao ilikuwepo shauku ya kumsikiliza huyu mwanaume Yesu ambaye anafanya mambo makubwa juu ya watu. Wakiwa wamefika pale, Yesu akagundua hawa mkutano mkuu wamenifuata, na kwa sababu wamekuja kwangu, Biblia inasema akawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda huyu Jehova, maana isingekuwa huruma zake, wengine tusingekuwepo. Tusingekuwepo ndugu yangu, tungekuwa tumeshasaulika, na huenda yale makaburi pale wangekuwa wameshajenga nyumba juu yake kabisa, ninakueleza. Lakini ashukuriwe na kuinuliwa huyu Yesu aliyetuhurumia. Akasema, hapana mwanangu, nimekuja kwa ajili yako, acha mizigo yako unifuate. Nasi tukasema tutakwenda popote ulipo. Mpaka sasa tunasema Yesu ni Bwana. Hata kama utabisha, nasema Yesu ni Bwana. Maanake ushuhuda ninao mwenyewe, amenibadilisha. Kama wewe hujui kwamba Yesu anabadilisha, basi karaga bao. Lakini nakwambia Yesu anabadilisha. Na wa kwanza wao naweza nikasema ni mimi, najishuhudia mwenyewe, sikuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Jehova. Kwa hiyo Yesu akawahurumia makutano. Biblia inasema akawaponya wagonjwa wao. Sikia, walipokwenda na miguu, si kana kwamba walikuwa na mahitaji mengine tu, lakini walibeba na wagonjwa wao wakiamini yupo Yesu Mnazarayo anayefanya wagonjwa kuinuka tena, na ndicho alichokifanya mwanaume huyu, wagonjwa walipona siku hiyo. Haleluya! Yesu aliachilia huruma juu yao, wao wakawa salama. Wakiwa wanaendelea kupokea mafundisho na kuelezwa habari za ufalme wa mbinguni, Sema ukoo umeendelea sana. Mwili kuna roho. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Lakini chakula cha mwili ni ugali, nyama, chips na mandazi. Wanafunzi wakajua kabisa kwa namna tulivyoketi hapa, hawa watu wana mahitaji juu ya matumbo yao. Wakamwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, unaoneje uwaage makutano? Maanake mpaka wanasema hivyo, maanake Yesu alikuwa anaendelea kuzungumza nao. Muda umeenda na hapa tupo nyikani, ni pembeni sana na mji. Uwaage makutano waende wakajinunulie nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hawana haja ya kwenda huko, wapeni nyinyi nini? Chakula. Tupo nyikani. Wanasema hatuna kitu hapa, hatuna kitu isipokuwa mikate mingapi na samaki wangapi? Akasema leteni. Sikiliza, mimi najaribu kuchukua uhalisia huu, ungekuwa ni wewe, yaani ndani yako imeingia huruma. Sasa inawezekana binadamu, Biblia haijasema, lakini hicho kitu kipo kwamba inawezekana aliyekuwa anaumwa njaa ndiye alienda kwa Yesu kumwambia waruhusu hawa waende wakale, ila anazungumza kwa niaba ya wengine. Mkurugenzi, hapo kuna watu wanatamani sana kwamba labda wangepumzika siku ya Krismasi. Anazungumza kama yeye hayumo kwenye hilo kundi. Kumbe mhitaji wa kwanza ni huyo anayetoa taarifa. Akasema wapeni ninyi chakula, hatuna. Sasa nasema najaribu kufikiria kwamba anaposema hatuna, anasema wapeni ninyi chakula, hatuna kitu hapa isipokuwa mikate mitano na samaki wawili. Anasema leteni. Wanavyovipeleka anawapa maagizo, waketisheni watu. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Mikate mitano na samaki wawili wamepelekwa kwa Kristo, alafu naambiwa wapange watu wale. Mimi nafikiri huyo aliyetumwa angeweza kuwaagiza wengine ili wawapange watu, ili likitokea kutokea yeye asiwemo. Ndivyo binadamu tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku zote mtu hupenda kusifiwa, sio kuaibika. Hakuna mwanadamu anapenda aibu, hayupo. Kwa hiyo anapoona jambo lina sifa, yupo tayari kujisogeza, lakini inapotokea lile jambo lina aibu, anarudi nyuma kama vile hakuwepo. Walipoketishwa watu, Biblia inasema Yesu aliinua juu mbinguni, akasema wewe ni Mungu awapaye watu vitu, akavibariki, alafu akawaambia wanafunzi wawagawie wale watu. Biblia inaniambia watu waliokuwepo pale ni wanaume wangapi? Bila watoto, bila wanawake. Sasa tupige hesabu ya haraka haraka. Wanaume tupo wangapi hapa? Hapa nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu mkurugenzi, praise yetu hapa leo imenifurahisha kidogo kwamba nimeangalia wakike walikuwa wanne, wanaume watano. Haijawahi kutokea mara nyingi kwenye matukio ya kwaya au kanisa au msiba au harusi, wanaume wazidi wanawake. Haleluya, haleluya. Haijatokea. Kama uamini basi tuseme wanaume wasimame hapa. Naomba tusimame wanaume. Yaani ukigeuka unaweza kupata idadi. Naomba tuketi. Wakina mama ni wasumbue tusimame. Wanawake ni wengi au ni wachache? Ni wengi. Okay, naomba tukae. Lakini unaweza ukafanya hesabu hiyo kila siku, unaomba ukuta watu kwenye matukio yote, iwe ni harusi, msiba, kanisani. Kanisani kwetu pale, au unasikia wanaume walioshiriki ibada iliyopita wapo 200, wanawake 600. Sasa kama siku hiyo walikuwa wanaume 5,000 nje ya wanawake na watoto, unafikiri watu walikuwa wangapi? Mara nyingi wanaume tunakuwa robo tatu ni wanawake. Kwa ukipiga hesabu hapo unaweza ukapata idadi watu walikuwa wangapi. Kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili walikula wakashiba. Yaani kama wewe nyumbani huwa unakula alafu bado unahitaji kula, wale jamaa walikula wakashiba. Nyikani, mahala ambapo walitakiwa waondoke waende kununua nini? Chakula. Okay, nachotaka kusema ni kitu gani? Kwamba pamoja na kula na kushiba, Sema masazo yake vilikusanywa vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vikapu vilizidi idadi ya kile alichokuwa nacho mwanzo. Mikate mitano ukiongeza samaki wawili tungeweza kusema vikapu 7, lakini masazo ilikuwa vikapu 12. Habari tunayozungumza ni za huyu mwanaume Yesu. Hajawahi kushindwa na hata kuja kushindwa, hata iweje, yeye ni wa kuweza siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye peke yake anayewawazia wanadamu mema. Inawezekana unayo mengi yamekukamata, umepeleka kwa wazee wa kanisa, umepeleka kwa washauri, umepeleka kwa mume wako, umepeleka kwa mke wako, kwa baba yako na mzee wa baraza, haijawezekana. Umesahau jambo moja, yupo Yesu Mnazarayo, yeye anayehurumia watu, ambaye akisikia shida yako lazima akutendee. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Yesu tunayemzungumza, anatua mizigo ya watu. Kama ulimwendea Yesu hakufanya, basi sio Yesu, ni wewe una tatizo. Muulize jirani yako, umeelewa hapo? Yaani kama kuna jambo umelipeleka mbele ya Yesu alafu Yesu hajatenda, Yesu hana shida. Shida ipo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lipo kwa nani? Ehe. Biblia inatuambia mnaomba hampewi kwa sababu wakati mwingine mnaomba kwa sababu ya tamaa. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kwa Waebrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema kama umemwendea Yesu kwa jambo lako na Yesu amenyamaza hajafanya, jikague vizuri, jichunguze. Yawezekana kuna shida, yawezekana una shida. Yeye hawai wala hachelewi kutoa majibu kwa wakati wa kwake, hapangiwi na mwanadamu yeyote. Haleluya, haleluya. Yapo mengi tunapitia, wengine watoto wao wanasumbua, wengine waume zao wanasumbua, wengine wake zao wanasumbua, wengine ndugu zao wa damu wanasumbua. Yaani katika familia imekuwa ni shida, mmejitahidi kumbeba, haiwezekani. Mmechanga michango, weka mtaji bwana, labda hivi, hana. Mmejitahidi kuweka kikao, hana. Peleka kwa watumishi wafanye maombi, hana. Lakini ni ndugu yako, usimpeleke kwa mwanadamu, mpeleke kwa Jehova. Yeye ndiye anayeweza. Anasema aliwahurumia watu, huruma ile aliyokuwa nayo bado ingalipo hata sasa. Usijihurumie, unatakiwa kumwachia Yesu ili Bwana akuhurumie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shauri, mtu akinifungulia nitaingia, nitakula naye, naye atakuwa nami. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utafungua, ikiwa hujanielewa, ikiwa yeye ataingia, usipofungua. Aha. Sasa tupo wengi na hata kwenye kundi hili walikuwepo. Sio wote waliomfuata Yesu walitamani zile habari za ufalme wa Mungu. Wengine walifuata mikatasi, maana walijua alipo huyu jamaa hakiharibiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana pia tupo mahali hapa, si wote tumefuata habari njema au habari ya ufalme wa Mungu. Wengine inawezekana tumekuja tu kwa sababu ni sheria. Tafadhali usifanye hivyo. Usifanye kazi kwenye kampuni wakati anayelipa mishahara hajakuajiri. Tafadhali, utakula hasara. Umenielewa nimesema? Hebu mueleze ndugu yako ili nielewe kama umeelewa. Nimesemaje? Yaani usifanye kazi kwa mtu wakati huo mwenye kazi hajakuajiri na ukategemea atakulipa ujira. Sahau. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwendea Yesu Zipo kanuni na taratibu ambazo yeye ameziweka ambazo zinakupa wewe uhalali wa kulitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema Yesu nipo hapa, ile sauti inapenya masikioni mwake, anasema huyu ni mwanangu huyu, unasemaje? Na akisema unasemaje, usianze kujieleza kwamba unajua mimi nilikuwa naumwa miaka 23 nimewekwa hapa. Unasemaje? Hata hivyo kuna watu wakitibua hiyo bilika siwezi kuingia, kuna mtu ananitangulia. Unataka nini? Hata hivyo Yesu anataka unyoshe maelezo. Anaposema uko hapa unasemaje? Yesu, nataka kupona. Haleluya! Kama Bartimayo alivyosema, akasema mwana wa Daudi nirehemu. Wale wengine walijaribu kumnyamazisha kwamba kelele, wewe unatupigia kelele. Akasema hapana, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu alisimamisha msafara wake. Aliposimamisha msafara wake akamfuata, akasema wataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Amesema upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Yesu tunayemzungumza. Usijaribu kufikiri mambo mengine. Ugumu tunao sisi, lakini Yesu hajawahi kushindwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uiname nafsini mwako, alafu chunguza, kuna jambo gani limekaa kwako kama ni ukuta? Jambo gani umelikamata linakukosesha usingizi? Jambo gani limekaa mbele yako huoni kesho yako itakuwaje? Jambo gani limekukamata mpaka akili zako haziwezi kufanya kazi? Usishughulike na jambo lingine. Tafuta uso wa Yesu uliko, tafuta uso wa Mungu uliko, mtafute Yesu. Hayupo mbali, yupo hapa nafanya. Praise team, naomba shike mic. Tumwabudu Mungu. Yesu tawala. Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu tawala. Unapomwita Yesu kutawala,
Bwana Yesu tawala.
yeye ndiye mwamuzi wa mwisho wa kila kitu,
Yesu tawala.
na hakuna kinachomzuia maadamu yeye anatawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme.
Mwachie Yesu atawale nafsi yako. Mwachie Yesu atawale nafsi yako. Hebu imba kwa kutafakari.
Ninaomba tawala.
Yesu. Mwachie Yesu atawale maisha yako. Mkabidhi Yesu. Na yale yanayokusumbua mwambie, Baba Mungu nipo lini? Huyu mtoto ageuki. Mwambie. Naomba ufunike macho mahala ulipo. Hebu mtafakari Yesu kwa ukuu na uweza alio nao na kwa ufalme mkubwa aliobeba. Yeye yupo kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, kwa ajili yangu na wewe. Yeye hapendi Na ndio maana huruma zake ni nyingi kila siku ichapo leo kwetu. Yeye ndiye aliyebeba udhaifu wetu. Yeye ndiye aliyefanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Yeye ndiye aliyefanyika mgonjwa ili sisi tuwe na afya. Yeye ndiye aliyefanyika dhaifu ili sisi tuwe na nguvu. Yupo. Hebu mtafakari Kristo. Yawezekana yapo mambo ambayo unayafanya kwa akili zako unafanikiwa, unajua ni akili zako. Hapana, ni neema ya Mungu hiyo. Weka mkono wako kwenye kifua. Sema Bwana Yesu. Sema sana mtumishi wa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakuita wewe uliye mkuu wa wakuu, uliye mfalme wa wafalme, umepita ulimwengu wote na dunia yote. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye muweza. Mimi mtoto wako ninakuja mbele zako, nikileta nafsi yangu, nikileta maisha yangu. Unanijua Bwana, unanijua Bwana kwamba hakuna jema nililokitenda kwako hata nikastahili haya ninayoyapata, bali ni neema yako tu ndiyo inayoniwezesha. Kuna jambo limekaa mbele yangu kama ukuta, mbele sioni, naona giza. Nimesikia neno lako kwamba wewe ni muweza wa yote. Ninakuletea jambo hili mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba liondoke, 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 liondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, nakusihi kwa rehema zako unirehemu. Ikiwa kuna jambo nililifanya likampelekea shetani kuwa na uhalali wa kukamata maisha yangu, leo ninatubu kwako, nisamehe, nisamehe. Ninakualika Jehova, ingia ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu, ongoza maisha yangu katika jina la Yesu. Tangu leo najitoa kuwa wako Bwana, fanyika msaada kwangu, fanyika nuru kwangu, ongoza hatua zangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kusema kama vile unavyojua kutokana na maisha yako yalivyo. Nenda mbele za Mungu, mwambie jambo ambalo limekuwa kikwazo kwako. Yesu anaweza kufanya. Sema kwa kumaanisha, Yesu anafanya lolote, lolote. Yupo hapa kwa ajili yetu. Hiyo ndo kazi ambayo Bwana aliijia, kwamba ili sisi tuwe na amani. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki na kutukuza. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Uweza na mamlaka ni vya kwako. Hujawahi kushindwa mwanaume. Mambo yote yanawezekana kwako. Baba, tupo mbele za uso wako sana wakati huu. Tunakushukuru kwamba umesema na maisha ya kwetu. Nasi ni miongoni mwa wale waliokujia, e Bwana. Tunayotamani kwamba ukutane na haja zetu, ukatutendee Bwana na kuzidi, maana ndiyo Mungu wa mazilisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza na mamlaka ni vya kwako, nasi Mungu tunapomoka kwako, tunapungua sisi ili wewe uongezeke, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu akubariki.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno zuri. Tumelipokea na tumelisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha matangazo, karibu kiongozi. Kwa maneno mazuri tumefika mwisho wa ibada yetu. Naomba tusimame. Mtumishi wa Mungu Mwakisambwe utakuwa unatuombea baraka kwa ajili ya kutawanyika.
Tufunike macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, wewe kwetu ni Baba. Hatukomi kushukuru kila wakati kwa uweza wako ambao unatenda kazi mara kwa mara. Mungu wetu, Tumeimba wewe ni Ebeneza, tunajua mambo ambayo umefanya tangu zama zile, zama hizi, na bado unaendelea kufanya kwetu. Mungu wa mbinguni, nani aliye kama wewe? Hivi leo sisi tunaimba, tunafurahi, mioyo yetu inabubujika kwa ajili ya ukuu wako, lakini kuna familia zingine wanauguza, wengine viungo vyao vya mwili vimepungua, havipo tena, wengine wako ICU. Mungu wa mbinguni, wagonjwa mahospitali, kila sehemu na aza mara nyingi kwa watu hawa waliopo duniani. Sisi tunakutukuza na kuinua, si kana kwamba sisi tumekulipa chochote wewe Mungu, au sisi tuna haki kuliko wengine. Hapana, ni kwa neema yako, tena neema izidio imetufunika. Baba, tunakushukuru. Asante kuanzia Januari mpaka sasa Desemba 2025, tunakwenda 2026. Baba, tunaomba mkono wako usituache, usitupungukie, tusaidie kuzihesabu siku zetu, tuongezee siku za kuishi, kama vile Hezekia alivyogeukia ukuta na kukuomba, ukamsamehe na kumuongezea siku zake za kuishi. Hata sisi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya hilo. Sante Mungu wa mbinguni, tunakwenda kutawanyika, tawanyika na kila mmoja mmoja. Asante pia kwa mtumishi wako, neno lako ambalo Bwana limepita kwenye kinywa chako. E Mungu, kaachilia Roho Mtakatifu akaendelea kusemezana nasi, akasemezana mpaka majumbani kwetu. Baba, tuseme nini zaidi ya asante? Hapana mwingine isipokuwa ni wewe. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikaendelea kunena mema kwa kila mmoja mmoja kwenye familia yake na katika maisha yake. Baba mwema, pokea utukufu na heshima na utukufu mwingine na mwingi na mwingi kwenye kiti chako cha enzi. Hatuna lingine la kusema zaidi ya asante. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tukiomba na kuamini, kila mwenye pumzi na ali hai sema amen.
Amen. Tutawanyike kwa amani ya Bwana.